Sura ya 6 mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu.
Anasemaje Bwana? Angaza, anasema Bwana.
Bwana
Angaza Bwana. Bwana asema
hivi, simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu.
mkaone, MKAULIZE habari za mapito ya zamani,
Mkaone, mkaone kuuliza habari za mapito ya zamani.
iwapo njia iliyo njema,
Iwapo njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi.
Raha zenu.
Unatafuta raha, si ndio? Ili uipate raha lazima ukaulize njia njema iko wapi? Amen. Na ukaulize katika njia ya mapito ya zamani. Haleluya.
Amen.
Endelea mbele.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini wakasema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Je, ni miongoni mwao mwa waliokataa neno la Bwana? Je, ni miongoni mwao mwa waliokataa kuiendea njia iliyo njema? Amen. Bwana yeye ndiye anayesema enendeni mkaone na mkaulize kwa habari ya mapito ya zamani. Iwapo mtaikuta njia iliyo njema katika mapito ya zamani, mtaikuta njia njema, basi mkaiendee njia hiyo. Lakini wakainuka wakasema hatutaki kuiendea njia hiyo. Amen. Wakainuka wakasema hatutaki kuiendea njia hiyo. Ndivyo ilivyo hata leo. Kuna wanaotaka kuiendea njia njema, kuna wasiotaka kuiendea njia njema. Amen. Njia njema ipo, njia njema ipo. Je, unataka kuijua? Leo utaijua kwa kifupi sana. Njia njema unataka kuijua, utaijua kwa kifupi sana. Ni maamuzi yako kuiendea au kuto kuiendea. Mungu mwenyewe, Bwana mwenyewe alipowaambia waende waulize mapito ya zamani, katika mapito ya zamani kuna njia njema, nao wakaiendea ile njia, mtajipatia raha. Amen. Mtapata raha kwenye nafsi zenu, mtapata raha. Maanake kwa kuiendea njia hiyo njema mtapata raha. Lakini njia hiyo ili muweze kuipata, ili muweze kuijua, lazima mkaulize kwa habari ya mapito ya zamani. Hivyo nafikiri unaulizia tu mapito ya zamani yalikuwaje? Unayaulizaje mapito ya zamani? Unauliza kwa njia hii. Unapopita mapito katika ulimwengu wa sasa, unapopita mapito, unapitia tabu, mapito mengi, kama ni mapito ya kuugua, ni mapito ya kwenye ndoa, ni mapito ya kuugua, mapito ya kwenye ndoa, mapito ya watoto wamevuruganika hawaeleweki, mapito ya hauna amani kwenye maisha, mapito ya uchumi haukui, bidii ni kubwa, lakini matokeo ya mapato ni kidogo sana, tena hayatoshi. Haleluya! Kwa mapito hayo, kajiulize na kujitathmini kwamba mimi ni wa kwanza tangu mwanzo mpaka sasa, mimi ni wa kwanza au la? Utakapoona wewe si wa kwanza, walikuweko wengine kabla ya wewe, walipitia mapito mazito, walipitia shida mbalimbali, walipata tabu mbalimbali, waliugua magonjwa mazito, lakini hawakuwahi kumwacha Mungu aliye hai. Pamoja na mapito, pamoja na dhiki, pamoja na tabu, Njia iliyo njema, hiyo ndo njia iliyo njema walioiendea watu wa zamani. Katika mapito hawakumwacha Mungu, katika adha hawakumwacha Mungu, katika magonjwa hawakumwacha Mungu, katika hali ya kupoteza uchumi hawakumwacha Mungu, katika hali ya kutetereka na familia, katika hali ya kupoteza maisha familia, watu hawakutetereka, waliendelea kuliita jina la Bwana. Yuko mtu mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu Ayubu, hakutetereka, hakuiacha imani kwa sababu eti uchumi umeyumba, mifugo imekufa, watoto wamekufa, na mke pia anasema kufuru Mungu ufe. Ayubu akasema mimi sitakwenda katika nira ya miongoni mwa wanawake wapumbavu. Wewe ni sawa na mwanamke mpumbavu. Akamtolea mke wake, wewe ni sawa na mwanamke mpumbavu. Mungu ametupa mema siku zote, haukusema ni kufuru ili nife, lakini leo Bwana ameruhusu mabaya, unasema ni kufuru nife. Yule aliyeruhusu mema ni Bwana huyo huyo, aliyeruhusu haya ni Bwana huyo huyo, aliyekufanya uzaliwe ni Bwana, aliyekufanya uzaliwe na uishi ni Bwana, aliyekufanya uzaliwe na uwepo ni Bwana. Ingewezekanika ungekuwa haupo leo, asingetaka uwepo, angekuwa ameweza kutokutaka, lakini alitaka uwepo. Jina lake libarikiwe. Umeugua, umepona. Ugonjwa ule ule ambao wenzako waliugua wakafa, wewe umeugua umepona. Magonjwa yale yale uliouma wewe, wenzako wakafa, wewe umeuma na kupona, wenzako wamekufa. Ajali ile ile ulioipata wewe ukapona, ajali ile ile wenzako hawakupona. Haleluya. Vita ile ile ambayo wenzako waliatakiwa na wachawi wakawaua, wewe ulipata vita zaidi yao, lakini haukufa. Bwana amekufanya uweko. Sasa unashangaa umepita kipindi cha njaa cha wiki, kipindi cha ukame wa fedha mwezi, unasema naacha na kusali. Mimi naacha na kusali bwana. Naona napoteza tu muda. Napoteza muda. Wenzangu sasa wamechangamka, wanajichanganya. Wenzangu wanajichanganya. Umenena vema, wanajichanganya. Hawajipangilii, wana. Sasa wewe jichanganye uone. Utakufa mdomo wazi. Utakufa mdomo wazi. Usige. Usige mwanangu. Maisha siige. Utaiga na visivyoigika. Haleluya. Utaiga na kuwashwa kwa upofu. Utawashwa mpaka kufa. Ndio maana nasema hawajui una Mungu kiasi gani. Wako watu wengi wamekufa kwa mapito uliyopitia wewe. Wewe bado uko kama Ricardo, bado uko vizuri, bado uko imara, bado uko hodari, bado uko salama. Utukufu apewe Bwana. Utukufu apewe Bwana. Kwa mapito uliyopitia bado uko hai. Mtukuze Mungu aliye hai. Akupaye uhai mtukuze. Mtukuze. Maana wako waliokufa kwa mapito kama uliyopitia wewe, wako waliokufa kwa ugonjwa ulioushindaga wewe, lakini wao umetoka salama. Inamaanisha nini? Mungu anayetupangia neema ya kuishi hakutaka uondoke mapema. Ana kusudi juu ya maisha yako. Kuna kusudi la Mungu ndani yako, anataka litimie kupitia wewe, litimie lile kusudi lake kupitia wewe. Kwa hautaondoka bila kusudi kutimia. Hautaondolewa na mtu yoyote, na kinyago, na kikaragosi, na mfuga majini, na mfuga tunguli, hata kuondoa mpaka kusudi lake Bwana litimie. Sema sintaondolewa, sintaondolewa kwa hila, sintaondolewa kwa hila wala kwa uchawi, nitaishi kwa kusudi la Bwana. Haleluya.